Massive greetings to our viewers, our listeners.
Yes, I.
Karibuni kwa stori za Rootsy na Izo.
Yeah, man.
It's a fine Thursday morning.
Yeah, man.
Mimi ndo Izo mwenyewe.
Na mimi ndio Rootsy hapa hivi. Yeah, man.
Karibuni home.
True, true, true.
Kwaje you Kingman?
Niko salama labda.
Uliendako Indangalasia juzi. Kulikuwaje Indangalasia?
Kufine. Si jana nimetokea huko.
Si ndo nauliza, unajua jana kwa podi jana sikuuliza na Indangalasia kulikuwaje?
Huko kuzuri hata nile nashindwa nimekaa nini lakini sasa hawezi kaa huko bila doo tena.
Jana ulikuwa idol tena. Jana ulikuwa idol kwa tena.
Yaani sasa unaacha hiyo comfort.
Oh, pale umegrow.
Unaacha hiyo comfort mazo, unaangalia hiyo kitanda hivi, alafu unaacha tu madhe hapo mwenye anaamkaga asubuhi ana make sure nimekunywa chai.
Acha madendo huyu hapa. Na nduma yako hapo moja safi.
Kwanza jana hadi jana asubuhi ame make sure nimebeba we.
Ai man.
Yaani ukule huko hii.
Ai ai.
Alafu unajua unakaa mjo hustling.
True that.
Inaoma sana.
Ukipata kakitu naambia mama.
Chukua hiyo.
Angalia kwa message.
Alafu sasa kuna wimbo mwingine ni ya Kikenya jamaa, ni ya Kenya matizeda hiyo wimbo ati enda home ambie mamangu jo pale niko hali si hali. Nahangaika mbaya.
Noma.
Ama ile Charoni ni wasi. Unajua hiyo ngoma? Ah, Charoni ni wasi.
By the oh, inakuanga kichonyi.
Wadawida wachonyi ni wadaida. Au ni wataita wadaida. Wadavida de iye.
Wadaida nimeipata song.
Sasa yo anonga ni Abel Kifoto, Maroon Commandos.
Legend sana. Bas.
Hiyo ngoma huwa inaongelea youth mwenye ako tao.
Oh. Unajua ngori ya Kitaita iko na Kiswahili ya
Kiluya, Kigiriama.
Sasa hata uelewi kwa nasema nini.
Like, kuna time nilikuwa naenda huko ni wapi? Nimesahau hiyo area. Sasa niko kwa gari nasikia Kiswahili na sisikii.
Inakuja ikipita.
Nasikia ni kama amembe na kulipa shilingi 50, lakini si 50 amesema.
Amesema nini?
Nilikuwa naenda Kwale. Unaona? Sasa nimeboard gari kutoka tao. Najaribu kuwa keen kusikia simanyire. Simanyire. Ndio vizo. Unajaga ili gari.
Sasa anasema nini?
Unaget? Sasa ukisikia hiyo ngoma ya Albert Kifoto hiyo ni yuta kwa kule tao anapigia wase wake story, wacha niwaandikie, anawaandikia barua. Acha niwaambie vile huku kila kitu ni kununua, maji ya kuoga tunanunua, mali pa hizi vitu ni free.
Mambo iko huko. Oh, nyumbani alikuwa amezoea anaenda kwa mtu anaongelea.
Hizi vitu ni free. Sasa kila kitu hapa majamaa, life ni guan, hata majani tu hii tunanunua. Unaona? Unajua mimi home kwetu, bora nimekaa pale full season. Next season siwezi kosa chakula, labda nikose do.
Yeah, lakini food tu.
Food tu ati mimi kukula, mgeni wangu akikuja siwezi kosa food.
Ngumu sana.
Juu kwanza kama ni mahindi itakuwa nilivuna iko.
Yeah.
Unaona? Nduma ziko, mogo, mabuoni ziko. So utapata ndacheza hapo hapo.
Yeah.
Lakini the moment niko away, siko home, bado naumia.
Yeah.
Kama saa hii
So, juu unajua saa hii Rootsy unasaka do ya kununua vitu zenye ungekuwa home.
ungekuwa tu hatunalipa rent.
Ungezipanda.
Na home kuna kakeja kako kalisimama kitambo.
Exactly. Uko na shaki yako yenye umeweka mboga, umeweka mahindi, umeweka kila kitu.
Kila kitu. Sasa tu ni kumwaganga tu maji mboga.
Sasa ingekuwa umeshaamkia umeshamwagia sukuma maji kitambo.
Maji kitambo.
Wewe umerelax kwa boma sasa uko unakunywa turungi yako na nduma.
Nduma. Unaona? Lunch time unaangalia tu, yani iko tu.
Iko ni masaa tu ifike upike.
True, true, true. Sasa tukibongea story ya kusuffer, si tunaongelea food. Kuna watu wanasuffer vitu zingine tofauti tofauti hapo kwa street. Sasa nilikuwa naona video fulani huko majuma US. Mkenya anaishi kwa street. Sawa? Sasa kuna bazu fulani anatokelezea bazu wa Kilami na ma content.
Yeah.
Kanya ilikuwa na bonga ya nani?
Yeah, Mr. Speed. Mr. Beast.
Mr. Beast. Sasa kuna Beast mwingine wa huku hivi. Sasa yeye amekuja anaambia ule msee, how many days have you been living on street?
Msana mwambia siku fulani fulani. Sasa juu saa ashaona amelive duration refu, anatoa do fulani kama 25 ni Do tu mzuri hivi, namwambia nikupigie hii do na condition mbili.
Dollars.
Condition ni moja, tumia hii do kwa food ama tumia hii do kwa brothel. Choose one.
Ngoja, rudia.
Anampatia do.
Kama ngapi?
Seme ni kitu kama
Approximate tu, si lazima ukuwe sure.
Seme ni kitu kama tu thao thao.
Tao.
Sika $25, sisi do mingi, si ndio? Hiyo ni kaa thao mbili, thao mbili, seme tu thao.
Hiyo, yes.
Anampiga thao, anamwambia hii thao utumie kwa vitu mbili, yani unatumia kwa kitu moja lakini uko na option mbili. One, uende buy food kule. Two, uingie kwa brothel. Wanatambua brothel?
Najua brothel.
Sasa ndio na vile maana kwa desperate aliambiwa msamini na brothel. Una miss food. Watu wana miss vitu huku nje.
We.
Na wanaonesha akienda hadi brothel.
Wallahi te.
Alafu hadi kuna ushasikia ati 2 minutes later. Sasa hivi wanakuhesabia 1 2 3 4, even 1 million minutes later.
Jamaa akanakula fiti.
Jamaa akatokezea, ana smile, anaweka trouser zake.
Ako fiti.
Ako fiti. Usikiza nakuwa away. Unaona?
We.
Kwanza ako kwa street. Unajua ma street boy huumia sana.
Mbaya. Kwanza hii snow iko majuu.
Mbaya sana.
Baridi na kunyorosha mtu wangu. Food, kupata food. US Kwanza US food ni cheap.
Kwa street. Hata tu Kenya kwa street boy food ni cheap.
Food ni cheap. Kukula utakula.
Kwanza Kwa mtu maanishi kwa street Utakula.
Kukula utakula. Kwa sababu kwa watu wenye unakutana nao kama watu thao per day, hakuna mwenye anza kosa kupea so.
Hata tu hivyo ndaenda kwa hoteli fulani naambia bwana nipeni kazi.
Vyombo ama ni uchafu ni wachote.
Vyombo nipasue, Nifagie.
Mnipige food. Nataka kupiga food ya so.
Si hao machizi hubeba maji na wanalipwa.
Bas.
Na wanalipwa food hata pwangi do.
Mtu wangu. Joto.
Ai, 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 ai.
Joto.
Haki za kibinadamu mzee.
Yes.
Na unajua msa ni Mkenya
But sasa hata hiyo
na anajipataje kwa street huko majuu mazee?
man Rootsy, unakumbuka hiyo time tukiongea hapa tukipiga story tukiuliziana na wewe kama unakuwa na usaki ya kwenda majuu.
Yeah man,
Unapata? Majority ya watu wenye wanaenda majuu wanaenda huko na notion yenye si reality. Wameuziwa an alternative reality of which si reality. Unakumbuka tukigrow up tulikuanga na wase wenye walikuwa wasemanga ati oh, ati US unatembea tu hivi unaokota do. Ati do ni kibao mpaka zimemwagika tu kwa streets.
Yeah man.
Unakumbuka?
Yes sir. Ati US mtatumiangi gari siku mbili.
Ati unapita tu street unapata mtu ameacha TV, ameacha gari hapo. Wewe unaingia na unaendesha. Unakumbuka? It is because hiyo ndo reality yenye watu waliuziwa.
Kweli.
Majority ya wenye walienda those days walikutana na a different reality. Na kitu tena ngori ni hata US, the way US it is now is not the way US ilikuwa kitu 30 years ago. Na hata si US peke yake, hizi western countries.
Worldwide, hata Nairobi, hata tu Nairobi yetu.
Hata Nairobi. Nairobi 30 years ago ulikuwa unaweza enda uombe mtu kujisaidia ama hata uingie kichaka juu Nairobi ilikuwa na vichaka.
Ilikuwa na vichaka. Hata tu 97 Nairobi imekuwa na vichaka.
Nairobi ilikuwa na vichaka, unaweza enda nyuma ya KICC ukapiga shughuli sai
Ukarudi. Saa hizi lazima ulipie
buda, lazima ukuwe na ganji bora utajiendea streets.
10 bob ama utajiendea street.
Utajiendea streets, unaona?
Yes sir.
So majority ya hawa watu ukipata ujamaa, because mimi nimejaribu kufanya reality nini kupiga ma research zangu, ikifika design yenye Rootsy mpaka mimi na wewe tunaambiana, ah, hata mimi saki ya kwenda majuu imeisha. It is because of these things.
Umepiga research.
One, unajua hapa expatriates wenye wanatoka majuu wanakuja huku Kenya, either wera ama wametumwa na maagency ama wanawakia hizi NGOs, so wanatoka huko wanakuja.
Yes sir.
Hawa sasa wamefika huko wamekutana na reality moja different sana. Reality ya kwanza Rootsy, huku Kenya ama Africa ama hizi third world countries, kuown hao ni very easy.
Wachana wakati sisi wa Kenya hapa, wakati tunapiga na hiyo story ndo tunaanza kuambiana, unajua Roots, kujenga nyumba ni expensive, juu inahitaji milioni 3. Enda majuu huko ndio ujue kujenga nyumba ni expensive.
Hata huwezi jenga.
Buda, huwezi jenga kwa sababu nyumba ni 150 million kujenga nyumba ya mbao. Unaona? Na still nyumba yenyewe si hatutai own, iko on lease. Unalipia lease for 30 years, buda. Ukifail kulipa lease for 3 months, nje wanapatia mtu mwingine mwenye yako hebu kulipa.
Na wewe ndio ulijenga.
So, na wewe, yani hata kama sio ulijenga, wewe ndo ulienda ukaandikishana kandarasi na hao hiyo kampuni wa kujengea keja, kwa sababu unajua majuu, majority ya wasee majuu they don't own the land. Hizo land zenye wanajengea hizo manini huko ni kama rentals.
Yes, I.
Unapata land ya gava, wanalipa land rates.
Land ni ya gava.
Huko tunalipa land rates lakini tao huko wanalipa, I think paka huko nini, huko nasikia hata paka uwezi atiteka maji hata ya mvua.
Wa
Buda, wanakushika atumeweka sijui matangi sijui ni nini, buda. Kuna hiyo kitu niliona nikashtuka.
Ndio utumie maji ya gava.
Ndio, yani in short, even maji ya mvua, gava is the only distributor wa maji, unapata? So mvua ikinyesha inafaa iende kwa reservoir ya gava, gava ifanye mambo yake ndio iureleasie nyinyi, si nyinyi mjichote.
Noma.
Na hiyo maji yenyewe still wanauza. Aya, turudi kwa mambo ya homelessness. Wewe umetoka huku Kenya, Roots, ukijua huku Kenya kwetu si niko kwa ancestral land. Pali Mbuya alitujengea ni pale yenye babu alizaliwa, ni shamba tulipingi. Mbuya aling'ang'ana hata kama ni semi permanent alijenga ni semi permanent.
Yama.
So ni reality yenye bas.
Kisima iko hapo, buda alichimba kitambo.
Buda, mnakunywa kama sisi Bungoma. Buda, sisi tumesurvive kwa kisima.
Yes, hata mimi na kisima tu kwa mlango.
Sisi hatujai buy maji. 'Cause kisima iko kwa home. Huko majuu kitambo chimbe kisima kuna rules, kuna vitu inafaa ulipie, kuna sijui nini na si shilingi. Wewe umetoka huko na reality, Roots, ukijua ni aje.
Unaenda green pasture.
Tunaenda green pastures. Kwa sababu Kenya, with reality ya Kenya ya kuown mashamba zetu, tumejijengea nyumba zetu, bado tunaona Kenya ni ngumu. Akili yako inasema huko juu ni rahisi kwa sababu umesikia huko watu wanaangusha hata do kwa streets.
Watu wa do ziko. Ndaokota tu mado alafu ndabuy keja huko ndajenga.
Nenda nibuy kimansion nianze kuishi kama PDD.
Yeah.
Unaenda huko. Una land hivi, reality inakuwa different. Hata ile job yenye unapiga job sita, mtu wangu, iwezi lipa hata rent peke yake. Kwa unajua huko Roots, unajua one bedroom tu yenye hapa Joyland unajua watu wanalipa tu 2500. Unajua majuu the same place, for example, unaweza lipa rent ya pesa ngapi, Roots? The same house.
Kitu kama
$240.
kwendeni huko sasa nafanya nini?
Ah, si 2000, si $240, $2400 per month times 139 DOP.
240 thousand. We, hiyo ndio mingi tayari. Hiyo ndio mingi.
Ebu calculate 129 times $2400. Ndio ujue umaskini inatokea wapi.
Hiyo unafaa na umeenda huko na job yenye umepewa inafaa kuwe inakuingisha do mingi sana.
Bas. Na unajua huko tena kwenda majuu huwezi enda na hiyo reality ya huku. Ati huku niko na degree, ukifika huko degree yenyewe itakusaidia.
Hiyo degree ni huko kwenyu.
Exactly. Ndio kwa maana watu wengi wana advice wakati uko na job ya degree huku yenye inaweza kupatia kitu 150,000 every month, hiyo ni mshande. Buda, unaenda majuu kufanya nini?
Hiyo degree hiyo
Ni pesa ngapi, DOP? 309,600 rent ya mwezi.
per month. Kwani wewe unalipwa do ngapi hiyo? Mita.
Sasa hiyo si reality. Reality is ndo yenye unalipwa pia, hii ni nyumba tu mtu wangu, hii ni rent. Tujaingiza nini ndo ya kulipia gari. Unajua kwa gari watu wengi wanuangi gari ni cash on credit, so wanakukata monthly.
Wanalipia.
Hatujaingiza gari, tuassume gari unalipia $200. Hatujaingiza stima, hatujaingiza maji, hatujaingiza gas. Huko gas huko gasi, huko mtungi, si unajua wameconnect gava na supply gas na ikatwi.
Simu inakuja kwa keja. Inakuwa supplied. Na haifai kukatwa.
AC ya AC Gava ndio ina provide joto ya kwa nyumba na ikatwi, mtu wangu.
Na haikatwi.
Ni rent, ni pesa yako ndio inakatwa. Hiyo ita flow tu.
Hata simu line haikatwi.
Hata kupiga simu, wewe ongea tu wewe unadai. Lakini end month wanakata. Sasa utapata hiyo bill inakuja almost 600,000
Kibao sana. Kibao sana.
pesa ya Kenya yenye umelipia tu huko. Kwa mtu wa huku saa hii hata ukimwambia unajua huko majuu kila mwezi unalipanga 600,000, alafu nahesabu vitu nne zenye unalipianga, mtu anza ruka kichwa. Kwa sababu akipiga hesabu huku Rootsy,
Na huyo unanipigia common person.
huyo sasa ni mkulima.
Huyo ni safara.
Sasa huyo ni wewe mwenye umetoka huku umeenda huko umetafuta ka one bedroom kako.
Huyo ni mimi. Safara.
Ka one bedroom tu Kenya huku tunalipianga 5,000.
Yani ndio nimeanza life.
Ndio umeanza
Hauna family, ati unataka ka compound.
muda. Sasa hata tukiongeza sasa familia sasa ndo ina double.
We.
Kwanza hata wachana familia, bibi kwanza ina double. Ukiongeza mtoto ina triple.
Juu tena kuna tax wanafaa walipe.
Exactly. Si au pia kuna pay. Yaani ile tax deductions ile yenye gava, si gava lazima ikota ushuru yake. Huko pia tunalipianga pay. Sasa huko pia kuna pay yao. Buda ukipiga na huko hakunanga ati nini ati huruma kama huko tunaweza enda uongee na landlord buda ati akuachie sijui miezi 3.
Kwanza inalipwa kutoka juu kwa juu.
Exactly. Ukifail even for one month, buda hakuna negotiations.
Ni kufeli kama sasa ushakuwa bankrupt. Juu kama wanakata juu kwa juu.
Si hata bankrupt. Ngori ni majuu huko, you survive as you hustle. So ukipata ngori ya umekuwa mgonjwa na hizi life diseases, hii kama yenye nakuweka chini proper, kama tuseme for example uko diabetic, unaamka tu hivi diabetes na kunyorosha chwa, mwezi mzima uonekani job, buda streets ni yako. Reality itakupiga streets sooner, kwa sababu huko si unajua na earn per hour, earn as you work. Si kama huku. Huku unaweza ongea na maika kidogo akupatie 3 days uende urest.
Rest.
Huko 3 days ni do una lose hapa kwa job, unapata hiyo ni deficit ya 3 days earning enye ume lose.
Yes, I.
Na Rootsy, kwenda kwa streets it's so easy. Kutoka kwa streets buda ndo urudi tena kwa ile lifestyle ulikuwa na unahitaji yani sijui niseme nini.
It's so hard.
Wachana huko ati una backslide kidogo, sijui wazee wa mtaa wanaitwa wanakuweka kikao kichapo kidogo, umenyoroka
Yaani kwa Nairobi unaweza tafuta tu feo karudi ushago.
na uanze kula tu miwa, usurvive na miwa bas.
Na miwa unalimia wase.
Ehe.
Sasa huko juu hata nikiangalia ile video na ule youth ako desperate.
Na there's nothing you and they na ngori ni hiyo ni kesi moja Rootsy.
You can do about it. Wako kibao.
Sasa kuna wenye hata they die. Kwa sababu mtu wangu unajua huku snow huwa hainyeshi huku snow.
Yes I.
Snow ni baridi.
Yeah man. Na saa ile imetokea wasiofunga milango zao.
Sasa huko unajua tricky Rootsy.
Kila kitu close.
Huku unaweza kuja Indangalasia, mvua imenileme kabisa Indangalasia.
Ukiingia kwa msee
Ndugu yangu, nilikuwa naenda mahali fulani lakini mvua imekuwa, giza imeingia, naomba mahali ya kulala. I assure you 8 out of 10 people watakufungulia.
watakufungulia. Watakufungulia. Ni ukweli. There's a friend of mine pia alikuwa ameenda ni Oslo.
Norway.
Norway pia kuna snow mbaya.
Is western countries.
Sasa yeye asubuhi kasojua tu vile asubuhi kumekucha, jua imetokezea, Jamaa wakaona, si tu stroll tuingie tao kidogo.
Yeah. Yeah.
Kajua kako tu mzuri, ile saa 2 saa 3. So unaona vile jua kwa hii asubuhi.
Yeah. Hata hujui kama kutanyesha.
Mpaka una feel, ile, ka vest kako fiti na niko Oslo, watonaje ma six pints mapema mama, unaget?
Hata jale sivai. Yeah.
Washafika pale tao, wakistroll tu wanatandae, wakistroll mwendo wa saa 3:30 ndio inaingia saa 4. Hiyo ni asubuhi. Kukaanza tu kuchange kama kawaida, wakachukulia kama kawaida ya Kenya, kana kwanga hivi alafu tena kana waka.
Katarudi bie.
Nakwambia all of a sudden kulikuwa kunanyesha snow.
Na kila duka imeandikwa closed. Yenye unaenda wasi wako ndani unagonga, lakini hakuna mtu anashughulika na wewe juu hapo nje amekuandikia closed. So unaona kwa movie vile mtu akiingia ananiambia hizo vitu zina work majuu.
Unataka kuingia ufanye nini?
Yaani unafika hivi unaona kweli watu ndio wale wanakula kwa restaurant, but hapo nje imeandikwa closed.
Closed.
Hakuna kuingia, hakuna kutoka kwa sahi. Unagonga hadi anaenda saa ameachana na restaurant, amekimbia mpaka kwa pale wasee wana stay
Residential building.
residential. Au unagonga msa anakuja anaangalia kweli kitu hivi anarudisha.
Anafunga, anarudi shughuli yake.
Anarudisha. Kwanza wewe ni black.
Bado unataka kuniibia?
Yaani wewe ni hata utaniacha kuniibia. Huyu anaweza ni mafia huyu. Huyu ni maumau.
Buda.
Unaona maumau. Juu kwanza ni jamaa kona Madrid. Unaget?
Unajua majority ya mayouth man wenye wanatoka huko wanaenda huko na Madrid.
Unajua nenda tuna vitu kama crow nini floss, mlami amemvuta.
Floss nini. Bas.
Unaget? Sasa mse aliniambia walihangaika, walikuwa so watatu. Yaani mpaka kafika mahali ka street fulani gava imeasha tumoto tawase kuota tawase ma street youth, ma street family.
Quarter.
Unakuja unasimama. Unaona kama hizi tu za kutupa takataka hizi. Sasa wametengeneza hiyo ya moto. Sasa unakuja unasimama hapo.
Bas.
Jamani ambao walisimama hapo kama 2 hours. Tena mpaka duka kakafunguka kidogo. Ati unatoa hivi simu yote ni white.
Ili
Yani simu yone, yani tu hata wewe mwenyewe kufinya tu hiyo button kidole imekataa hivi.
ni ngumu.
Unaget? Hiyo ni incident moja. Unajua ni msee wa acrobat. Hiyo incident moja ananipigia story ya snow ikiwapata off guard. Sasa hebu niambie wewe una nyumba. Hata afadhali yeye wametoka tu mahali ni kutembea kurudi huko imewashinda hiyo baridi.
Uko na place yani, lakini kurudi huko ni ngumu.
Uko na place.
Na mwenye ana place.
Hana.
No, ukipata huyu msee mwenye umewatch video yake, ukiangalia ako na katentu kadogo na box.
Yes I. Yeah man.
Buda itakunyorosha. Bana lifestyle ya majuu yenye watu reality. Mimi bana Rootsy nilipiga research buda.
Amevaa ile trench coat ile big, unaiget ndio amevaa, yani ukimcheki sinyangatiwere.
Buda, majority ya watu wanadai snow inakuua kuliko mvua.
Bana. Unajua kwa mvua tafadhali, unajua mvua inanyesha. Snow.
Unaweza amua ukimbie kwa mvua kwa sababu unajua mvua si baridi.
Hii inanyesha snow huoni mbele na ikinyesha inakwamilia. Sasa inabaki ni yani wewe
Yaani inakausha ndani kwa ndani. Ni kama uko fridge ndani.
uko kwa fridge, moving fridge. The man ambaye alihangaika sasa, nilikuwa naangalia huyu youth mazee, juu ni youth mdogo, sisi ni mzae.
Buda.
Hata watu walikuwa wanasema ni kama hiyo video inamwabuse. Unaona?
Man.
Juu mtu ako kwa street utamuulizaje kama anataka food ama mpeleke brothel?
Alafu majority ya watu tena kitu kingine Roots yenye huwa I think tuna wanakoseanga ni wakifika huko wanasahau reality iliyopeleka huko. You get? For example, mimi huwa najiambia sinanga saiki ya kwenda majuu, lakini nikipata that opportunity ya kwenda taenda.
Utaenda.
Lakini purpose inanipeleka huko si kuishi huko. Mimi sina haja ya kuishi majuu. Mimi I have no desire ya kustay majuu.
Nafaa kwenda kurudi
Huko mimi naenda kupiga hustle.
na nirudi, hata kama ni kutembea, nafaa niende nitue na nirudi home.
Exactly. Nirudi. Unapata? So huko nikienda itakuwa ni bidii ya kujenga huu. Eri nilale kwa haka ka single room.
Kangu kanyumba kangu kanyasi kama tope.
Bas. Lakini kofi.
Oh, niko fiti mazee. Wewe imagine unafika mahali hadi hauwezi afford hii kitu.
Sasa unajua ngori ingine tena ni hii. Na hiyo ni reality ya kusota. So kuna reality ingine yenye umeenda huko, umepatana na mama huko. Mambo inaenda mbaya, mama anakutoka.
Hata hao wanakuanga hivyo most cases.
Mama akikutoka unajua reality ya huko Rootsy ni gani? Wewe ndo unatoka kwa keja. Sienda hako na watoi, unamwachia keja. In fact anaweza oa, anaweza oleka kwa nyumba yako.
Man, ay, ay, ay.
Buda, kama huna alternative,
Unaenda kwa street.
streets direct. Kwa sababu mshahara yako inakatwa inapelekwa kwa
Saving yote.
almost yote. Kwanza ikwe ati yako na watoto wanne, watu wao wanakalkulatiwa individually. Si ati watakula chakula ile yenye imenunuliwa moja.
Bana.
Ai buda, wajua watu wanasuffer, wacha watu wenye wanatupigia kwa YouTube kwanza kutuambia huku US.
Ni noma.
Reality huko different.
Different.
Wewe ground huko mambo ni moto.
Kuna tena best yangu ni msanii, sitamtaja jina. Yeye ametoka Kenya na mdoto wa Kigermany.
Yeah.
Anaget amemwingisha box huko nini. Yeye kufika Germany, sasa mdoto ndiye amemweka.
Ai.
Umeelewa? Huyo mdoto kwa wako na do. Sasa yeye kufika Germany tena pale kwa mall, kwa supermarket, amegongana na Shiro kamdemka Kenya.
Ala.
Alafu woman being ati ni mras anaweza kujiambia ati ama white girl hapana, mimi ni rasta man, I need a black do.
Daughter
Sasa ule mlami huyo mwachanisha.
akamchuja.
Yeye akamwambia ndio huo black daughter wako. Ule black daughter na yeye seti yako fit wa kuweka huyu man. Unajua man sasa hivi tunaongea kwa camp ya refugee.
Sasa utapata hata Black Daughter pia amewekwa na buda. Mgermany. Wa kupeleka wapi?
Mazi.
Na yeye pia amewekwa.
Sasa man sasa hivi tunaongea yule mtoto alimdump ule mlami.
Buda.
Na yeye kumdump, alimdump hana kitu isipokuwa tu passport kwa mkono.
Na huwezi rudi mtaa.
Mtaa kwanza yeye ni star. Unaona Kenya hii?
Bas.
Upande wa reggae ni msanii star. Kuna temata ngoma zake zilikuwa zina top chart ile Metro FM. Ngoma yake ilikuwa hata song of the week.
Zimeenda shule kabisa.
Ni kijana alifika mahali aka boss up. Amepiga kolabo na wasanii wengi wa Jamaica hata before hizi kolabo zinafanywa sahii. Yaani alipiga kolabo before hata nyakati ya YouTube, Facebook.
Ya kina Conscience hawa ya
Kata Conscious hajulikani. Yeye anacheza na kina Jinja hiyo time.
kina Buju.
Hata Buju ni mzee kidogo lakini kina Jinja. Lakini si wa sahi huyo kijana. Basi sasa sahi yuko
Refugee camp mtu wangu. Reality. Si unatoka huko na reality different, hauja research.
True.
Unafika huko unadhani ati kwa sababu huko tunaruhusiwanga kuoa mabibi ine, unataka kuoa bibi ine. Buda watakudampu, utahangaika.
Atakudam.
Kwanza atakuseti kwa gava.
Yeah, man. Kwanza huo wanakuseti kwa gava.
Unapata?
Kisha tu hata ukibond na hivi wanakuseti kwa gava. Lazima ufanye kazi, ufanye hiyo government kazi. Juu kuna zile 1 2 3 zenye mtoto ameandikiwa yenye gava lazima provide. Unajua kama for example Kenya hii, tuseme kitu kama Linda Mama ingekuwa ni kitu general ya Wakenya wote. Sasa hizo Linda Mama, bwana huyu bibi lazima kuwe na job. Ndio job, pesa zao ziukatwa zinalinda wakina mama, sijui elimu ya bure.
Zilipe,
Unaona hizo vitu watu waambianga elimu ya bure. Itafika mahali sisi wazazi lazima ukue mahali you are working.
Basi. Hata saa hii kina SHA. SHA buda, kama haufanyi kazi mahali hata unajilipianga, huwezi access places zingine.
Unaona?
Unaona?
Yes.
Ati unaona wale watu wenye wanatumanga contribution yao ya SHA kwa simu. Hawakatangi kama unajua sisi wanakata through kampuni.
Through
Hiyo inaonyesha hiyo consistency. Buda, ikikuwa wewe ni mtu mwenye unalipanga wewe kivyako, utahangaika kwa maosi. Wanataka wale ile SHA corporate.
Wako na kampuni. Juu anajua huyu mzee ako na do inaingia.
Exactly. Huyu ni ngumu sana wakose kulipa.
Sasa majuni hivyo.
Na hata hiyo si the only reality ni wakati naenda kumaliza naona DOP ametuambia masaa. Reality ingine tena ni hii, usisahau racism.
Racism mzee.
Wachana kwanza kusota.
Ndio hata msa anadui vida anaweza kuwa anaidu sababu ni black.
Exactly. Huyo jamaa si mwenye anaidu ni mzunya.
Ni mzungu mbuda mwenye afeku si kitu kama unajua kitu kama ni Kenobi na akifanya huyu bado ni kijana.
Bas.
Akienda kwa street ati watu kama kina Tumbili au ni vijana.
Alafu unajua Obinna atafanyia mweusi mwenzetu. Akifanyia mzungu unajua na change.
Ni ngori.
Na italeta ngori.
Ni ngori. Lakini ukicheki hii vida, huu ni mzae tu, mzae ako na mandevu, mtu kama huyu mtangazaji wetu mwenye anapiganga rumba, yani hizo hao age unaget, hafai kuwa na content ya kudhalalisha man.
Yeah. Wale wenye age imeenda kidogo. Exactly. Hata unaweza saidia tu mtu chini ya maji bila kamera.
Kwanza hata naweza kuuliza okay, naweza kuuliza that is brothel or food. When you say brothel, si lazima nilete the whole part ati hadi nikampeleka kwa brothel. Hata tunaweza cheka cheka tu na nikuinsistia me I'm giving you food.
Food. Na baadaye nikwambia wewe jisort kwa vitu unataka.
Ne, chukua enda kule vitu zako. Juu I know huyu msee amemiss hizi vitu.
Sio ni mwanaume unajua.
Najua. Juu kuna time nikiwa Tala kule, kuna mahali inaitwa Malaa. Kulikuwa na chizi pale hivyo.
Nilikuwa too busy. Sasa huyu chizi ilifika mahali hisia zikapanda. Una get? Hizi hisia zake kupanda. Sasa unajua yeye hizi approach mdemu.
Damn.
Akimu approach ataka kushika hata hivyo. Sasa within that week aliumizwa sana na mademu. Kuna mali mpiga mawe nini. Sasa ilibaki mayut tumbaiye mdemu.
Ngoja. Mkashikana?
Yeah man. Kwanza hata kuna jumuiya hata nilikuwa mgeni hiyo area ndio nimekaa kitu kama 6 to 7 months, sijajua vizuri.
Mambo yake bado.
Sasa vile aliumizwa juu nilikuwa naona hizo nini anaendea kila mdem. Hiyo time nilikuwa namuona. Sasa pia mimi nachukulia tu ni chizi kawaida. Sasa vile aliumizwa mpaka na bado anatafuta hao madem. Nikauliza man mwingine, sasa na huyu si ataumizwa? Nikaambia huyu anatafutiwanga mzee. Huyu anatafuta. Yaani nakumbuka first client alikataa. First client alikataa. Ni huyu sitaki. First client alikataa. Sasa tena nikatafutiwa mwingine akaletwa tukamlipa. Akakubali.
Mtu wangu.
Watu wanasuffer kwa street.
Umenishtua. Hiyo ni kitu sikuwahi kuwa nimefikiria.
Watu wanasuffer kwa street. Inafikaga mali zinapanda.
Hiyo ni kwa kila mtu.
Anadai hata unaona ng'ombe vile ulifanya hata kuku Sasa alikuwa anaenda ana approach mdem ni kama anamkatia mdem, anamwangalia vile yuko nani, alafu anajua environment itamchekelea.
Buda inaanza teke. Anaona huu nani huyu?
Una get?
Huyu anakatiwa aje na chizi.
Unaona? Unajua kuna chizi mjanja, kuna chizi anajua kutongoza. Kuna chizi anajua kutongoza.
Wakati wa kutongoza uchizi inaisha.
Inaisha. Hata pale kwa unaona machizi wanakuwa kwa soko sana. Wanaume hawakuangi machizi.
Kuna watu wanajifanya though ni chizi.
Wanajua kuishi. So ashajua zimepanda, ataka msoko ndedhe. Ndedhe. Na pite pite kwa mama. Walai kuna mama tamuosha.
Unaona? Sijui juu tunamalizia DOP najua. Sijui imekuwa mwezi gani tumeonaga ile video ule chizi fulani aki masturbate. Tulikuwa tunaona nani hiyo vida?
Asikuona.
Au kwa si tulikuwa huku ndio uliona vida?
Hebu niambie kumhusu.
Jamaa alikuwa na tool. Tool. Ni chizi, lakini sifa ilikuwa ni nini?
Tool. Mimi kuna
Comment moja hapo ilisema huyu acheni kamera giza ingie, muone venye kuna mtu atakuja kupita naye hapo mbio. Kuna demo atakuja kubebana na yeye na aende na yeye.
Watu pita na yeye. Na mimi najua Ruai pale nimekaa Ruai time fulani kuna chizi fulani, hapo ndio nilisoma hiyo dalili. Kuna chizi fulani ikifika time fulani yeye ni msafi. Na hiyo siku tena hiyo enzi unamuonanga tu once once, hiyo jua kuna msame amemweka. Sawa. Alafu mama akishachoka naye setamdamp. Tena anarudi kwa chizi. Na unajua kuna tool. Sasa hii tool akipitaga mbele advertisement.
Yaani kupita tu aone tu liko. Ai.
Aya ya.
Buda.
Sini kutume maji.
Si
Sini kupe longi.
anajua mkipiga show usiku, asubuhi chizi akumbuki. Lakini maadhe sako bie.
Akobie.
Kesi baadaye.
Ndio hiyo.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye. Sasa kuna watu wanaumia kwa street na kuna wenye wanajijenga kwa street.
True that.
Yaani yeye amesi
So kuna places zingine unaona kama majuu opportunity ya kujijenga kwa street ni tricky.
ni ngumu.
Huko hakuna soko yenye unaona buda.
Kwanza as foreigner, kwanza as foreigner.
Kwanza kama foreigner venye tu umesema roots, utaanzia wapi?
Wapi?
Utaenda kwa vibanda za nani wa kujenge nini? Buda utakufa urudishe Kenya kama ni maiti.
Hata hizo vibanda ndio hakuna.
Kwanza ngori ni huwezi gonga kwa mtu hivi akakusikiza. Wachana na kuruhusu uingie. Akusikize tu shida ni nini, aone venye anaanza kuelewa.
Akakusikie. Na ukienda police station hiyo ni kujifunga, depoti.
Polisi, the only thing yenye polisi watafanya ni kuweka store.
Ama kitu kizuri wa kudipoti.
Sasa wakisha kuweka store, bana unajua they spend a lot of money kuweka prisoners. Buda, rather than wakwe foreigner na uko na kwenu. Wacha tumie pesa ya kuweka hapa kurudisha kwenu ndege ya kwanza.
Hata ni heri wako kwa store ya nini ya ndege.
Yeah.
Ni noma sana.
Kuja kama mwili.
Kama mwili fulani. Ni noma sana wasi wetu wa kwenda majujo. Mwana wenzetu wanaumia pale kwa street.
Penye mkwe rada, na kama unaenda wera, enda ujue kenye ilikufanyikia pale juu. Kuna wengi wamekuwa deported, walienda wera, sijui akapatikana amefanya nini, alienda wera. Wewe unajua tu kwa walami wapendi vitu za mablacks ama mwenendo ya blacks. Sasa cheza mali amekuweka ucheze. Usitoke kwa territory yako tena uende juu. Niko sure kijana ndiye ajipate pale kwa street, hakutoka Kenya ati amedandia ndege.
Kwanza huko alienda, utapata alienda na invite tu ile fiti. Hata utapata maybe ilikuwa opportunity ya kwenda kupiga either wera Ama kusoma.
ama kusoma.
So along the way kuna vitu zikaanza tu happen tu. Utapata maybe leo haendi job ama amemsimamisha hii job, alafu ngori ni wanakusimamisha job ingine na haupati ingine within no time.
Ingine. Juu kwanza hii lazima wakupe recommendation ya job ingine.
Bas, wasipokupatia sasa huko tena they depend on recommendation.
Recommendations.
Wewe ukitoka hapa Amaica ukienda NTV unaenda recommendation ya Amaica.
Wanataka recommend.
Usipokuja na recommendation, unataka kujua hata waoneshe kazi yako umeifanya aje ni fiti.
Wanataka recommendation.
Wanataka recommendation wajue ni nini ilikutoa huko.
Noma sana.
So ipatikane kwa bahati mbaya kwanza Rootsy ulionja store kidogo.
Indiscipline cases. Noma.
Hata tuseme tu ulifika huko mkakosana na dem, si wife, hata dem mzunye mkakosana ni mkazushana tena wakakushika wakakuweka ndani kidogo.
Dem tu.
Buda, kutoka upate job ujisupport.
Ngumu.
The best thing ya kufanya ni toka ndani, ndege ya kwanza, rudi kwenu, ujipangie kwenyu.
Rudi Kenya.
East or west?
Home is the best.
True that.
And it's not good to stay in a white man country for too long.
Hata hawakukaa kwetu sana, so walienda eventually.
It's not good. A good dancer knows when to leave the stage.
Exactly.
Yeah, man.
Mi kuna msee mwingine by the way ana ni LD ameoa mzunye, lakini sasa mzunye wakupatana majuu, walipatana Kenya. Huyo jamaa alinai sana. Huyo jamaa wakati alienda majuu alichukua wera ya kuendesha trailer. Iko na do. But uzuri na hiyo wera ni hauhitaji hao kuishi.
Juu unaishi ndani ya trailer.
Unaishi kwa truck. So hiyo pesa yote unajidevelop mtaa. Jamaa amejijenga huku. Alirudi last year Kenya kabisa.
Ameachana na hiyo wera.
Yeye wife na mtoi walirudi Kenya wanaishi. Aliachana, amesanya pesa yake mpaka kuna kampuni huko ina run bila yeye kuwa huko. Amerudi kuenjoy maisha hapa. Buda.
Hiyo ni fit.
Chaos yenye iko majuu, Roots hata huwezi bambika.
Hawezi.
Utabambika tu for first year. After 2 years separation imeanza.
Hata tu before hiyo 2 years, hata katikati ya mwaka.
Wewe unajua Roots kwa nini wase wanajaa Mungu huko majuu, wenye wameenda majuu ukiomba hata thao tano?
Juu ile separation.
Exactly. Hiyo thao tano hana ya kuspare. Yaani ndio apate hiyo thao tano kukutumia. Si jokes.
Ama kuwest tu kwako.
Exactly.
Kama ule mdemu mwenye alikuwa anapigwa mapicha, sio chali alikuwa ametoka majuu.
Yeah.
Ndio nilikuwa naambiwa sasa hata huyo chali maybe amesodomizwa huko koziji
Alafu unakuja hapo unataka kuchukua yake rahisi.
ati huba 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 huba.
Buda atakupiga picha yake kwa mtandao ndo uachane na yeye.
A trend pia apate more money. Unaget? Yes, I wacha tuikatie hapo.
Tuikati hapo.
Yeah man.
Lakini tumeshukuru kwa wale wametoa company.
True, true.
Anthem ni ile ile tu. Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio.
Make entertainment.
Yes, saya utatupata pale kwenye YouTube, kwenye TikTok, Instagram, X na pia Facebook.
Yeah. True. Yes sir. Yes sir. True, true, true.
Huwezi tukosa pale, utapata program zetu na program mingi pia zile ambazo pia tunafanya hapa Amaica.
True man. Yes sir.
Till next time, mimi ni Aizo mwenyewe.
Yeah man. Na mimi nikishukuru pia DOP wetu, producer wetu, management yetu yote na mafans na pia wafanyakazi wote wa Amaica. Mimi ni Rootsman.
Yes sire.
Adios.
Adios.